Kimya. Acha kelele zako. Nachokihitaji kutoka kwako ni mtoto wangu.
Mtoto?
Ndio.
Mtoto yupi?
Huyo. Shika. Shika mzuri.
Wewe vipi?
Hakuna cha vipi wifi. Mimi nashangaa, kwani kuachana mpaka iwe vita? Mtu nimeshasema sitaki simtaki, lakini anang'ang'ania anataka mpaka tuachane kwa magumi bwana. Ah, mimi siwezi.
Kwa maanisha Paulo kumeshakucha tena huko.
Atakuwa nani mwingine? Ni wewe ndugu yako. Mimi nimeshasema, mimi unavyoniona hapa, sina furaha niliyowahi kupata kwa ndugu yako. Ni mapenzi ya usela, unyanyasaji na kila kitu. Mimi nataka mtu anipetipeti, anifanye niwe na furaha. Lakini ni mtu akunifanya mimi na mawazo muda wote. Mimi siwezi. Na nimemwambia simtaki, kwa nini aning'ang'aniza?
Lakini wifi yangu, mbona mambo madogo kwenye mahusiano? Iko ni kitu cha kukaa cha kuzungumza. Mimi si unanielewa? Na unaniamini? Mimi nitakaa naye kakaangu chini, nitaongea naye kila kitu kitakuwa sawa. Wewe kuwa na amani.
Aha. Huo mchezo nishaujua. Yaani hiyo ni kwamba ile mwamba ngoma uvutia kwake. Unachokifanya hayo ni kumtetea ndugu yako. Sasa mimi sina cha kukisikiliza, sina cha kukueleza zaidi ya kukuambia simtaki ndugu yako, yaani sitaki uko wenu wote.
Wewe! Mbona mambo ya kuzungumzika ifi yangu?
Haya, zungumziki. Ndugu yako kashakuwa sikio la kufa alisikii dawa, baki nalo. Wanawake hapo wengi watafutia huko kijijini, sio mimi tena.
Umemaliza kuniangalia? Eh? Unaweza na kuongea? Ulifikiri sijui kuongea? Acha kunifuatilia, fanya maisha yako.
Wewe, hebu tupa. Namaanisha hicho cha mkononi, hebu tupa.
Mama! Mama! Sasa anakwenda wapi?
Chozi,
Mali ya taifa hiyo. Mimi sio kwamba najifananisha na wewe, mimi nakuchana ukweli. Epi katika kijiji hiki hakuna mtoto mkali kama wewe. Kwanza kosa ulilofanya ni hiyo rangi. Yaani kupata tu hiyo rangi kwenye kijiji hiki dhahabu. Mtoto mkali, nyama nyingi, lips denda. Oi, hatari. Oh, si wengine kama tunakwepa teke. Muda wote tupo hivi. Ndio maana tumeamua tujengue, tujiweke hivi. Ila wewe hapo tafuta bwana, unakaa zako ndani, mnatulia, mnakula maisha. Hatari kwenye mambo yako. Yapi?
hebu acha tamaa zako. Wewe ni mwanamke na utabaki kuwa mwanamke. Mambo ya nyashi hebu achana nayo. Unaweza ukabaki kuwa hivyo hivyo, lakini na bado ukapata bahati kubwa tu kwa wanaume. Kwa hiyo mambo achana nayo, inabidi tu kukaa na kuomba Mungu.
Wewe unaongea tu. Alafu mimi sijakutamani, mimi nakuchana ukweli. Kwanza maisha yako unaishi hapa kijijini kama upo town. Yaani kama upo bushi hivyo. Si unajua unavong'aa. Angalia tulivyopauka. Epi we mkali, mimi nakuchana, we mkali kwenye mazingira fulani hivi, kwenye serenge serenge mtu anakuchukua na kuweka ndani. Unapika pale afu omboy anakaa na kuangalia hivi. Oya we, hatari.
Okay, tuachane na hayo. Wakati natoka zangu huku, nimekutana na yule mtoto wa mzee Mageto. Yule ambaye anafanya hivi. Umeona? Achana ule chumvi nyingi. Jamani, yule dada mimi namuonaga sana huruma sana kutoka moyoni mwangu. Lakini cha kushangaza leo, hivi unakumbuka yule dada aliangukaga kule kisimani? Tangia siku hiyo hadi leo, watu kila mtu anajua kwamba hajui kuongea wala hajui kutembea. Lakini leo kaniambia he. Alichonijibu, ukimaliza kuniangalia niambie. Unajua nilishtuka. Sikutegemea kama jibu ataniambia kama hilo.
Wewe epi sasa unaota hizo ndoto za mchana. Yule mtoto yapata mwaka sasa haongei wala hakunjui mikono. Kaongea wapi? Ah, tafuta bwana ndugu yangu. Iko kigozi kinawasha, iko kiganda cha fenesi kinawasha. Tafuta bwana uolewe. Kama saizi upo zako ndani, uoti ndoto za mchana. Hizo ndoto. Tafuta bwana ndugu yangu.
Unadhani mimi mwepesi sana, si ndio? Kama mimi sio mwepesi, nawezaje kumwacha binti yangu kiwepesi?
Demba, najua kwamba wewe si mwepesi, lakini pia nafahamu kwamba hata mwanao huwezi kumwacha kirahisi. Lakini tambua kwamba moyo wangu unafikiria nini juu ya mwanao.
Naomba niheshimu. Pia heshimu familia yangu kama mimi ninavyokuheshimu.
Hivi unadhani mimi sikuheshimu? Au kwa vile unaona mimi nimenyamaza? Huu ukimya ni kwa sababu nakuheshimu, la sivyo cha moto ungekiona.
Mama, muda gani kati yako wewe na mzee Mageto?
Kuna haja ya kukucheza kwanza ili uwe na heshima. Na mazao tu atakapokuwa tayari, kutakuwa na unyago nyumbani kwangu kwa ajili yako.
Heshima nimeikofia wapi hapa?
Moja, kunifuatilia nyuma nyuma mpaka ninakotoka. Pili, kunisimamisha njiani aliyakuwa tunakaa pamoja.
Vita unaoenda kupambana nayo ni kubwa sana, nahofia kukupoteza mume wangu.
Jukumu langu ni kuwasaidia wale wanaoteseka na nguvu za kichawi.
Hakuna atakayekubali kwenda kumtoa ndondo chake ndani ambaye aliyomiliki ndani ya miaka 2 au 3.
Nafahamu kwamba ni kile ni kijiji cha wachawi, lakini wewe niombee tu mimi nifike salama.
Sawa mume wangu, ila kijiji unachokwenda ni cha wachawi, tena kina wachawi wengi mno. Na kuombea uende salama na urudi.
Na usisahau kila unapoingia usiku kuchoma uji. Mimi naenda.
Mama, samahani sana. Nahitaji kujua vitu vingi sana kumuhusu mzee Mageto. Maana usiku wa jana kuamkia leo nimemuota.
Ulichokiota mwanangu ndicho kinachoendelea. Kama mzee Mageto kuna anachokitaka juu yako mwanangu.
Mama! Mama!
Hautakiwi kuogopa. Kazi yetu ni ngumu, ila ina msaada kwa jamii wanaotaka kuishi kwa amani.
Mambo hayo. Amani gani? Jamii gani unaweza tukaitetea sisi? Eh? Unaona kabisa watu sasa hivi washapamba moto, vichwa vishakuwa vya bei. Umeona bwana, watu sasa hivi wanachangamka na vijola, wanazunguka mitaani, hawana habari na waganga. Umeona, hawaji sasa hivi kuleta leta kuku, mbuzi, hawaonekani. Tunaitetea jamii gani ya hasara hii? Jamii ilikuwa zamani. Enzi za wafalme huko, unafanya kazi unapata amani, mganga unaheshimika. Sasa yote kwa yote, mimi naogopa kupoteza sifa yangu. Aha, bwana mganga jua bado mimi sifa yangu itapotea mdogo mdogo. Huko unapokwenda napajua. Kisofa mimi nitatamba vipi? Nitaishi na aibu. Sifa yangu itapotea.
Unafanya kazi ili upate sifa au unafanya kazi kwa kusaidia jamii?
Sawa. Ngoja nijiandae. Mjinga mie. Wajanja wao.
Ina maana una mpango wa kuzaa naye? Hivi una akili wewe? Usichokijua nini kati ya binti yangu na kijana wako? Au kuna jambo lingine unalotafuta kwa binti yangu?